Kiongozi wa kijeshi wa Sudan Jenerali Abdel Fatah al-Burhan amekutana na mshirika wake mkuu, rais wa Misri Abdel Fatah al-Sisi, siku ya Jumanne wakati wa ziara yake ya kwanza nje ya nchi tangu kuanza kwa mipango mwezi Aprili nchini Sudan. Aidha, viongozi hao walikutana katika mji wa El Alamen na kuzungumzia pendekezo la al-Sisi la kuwa mpatanishi wa mgogoro unaoendelea huko Sudan, jambo ambalo al-Burhan amekubaliana nalo kulingana na taarifa kutoka kwa ikulu ya Misri. Abdushakur Aboud wa Sauti ya Amerika VOA anatusimulia zaidi.
Jenerali al-Burhan aliondoka nchini na kufanya ziara hiyo wakati mapigano katika jimbo la magharibi la Darfur Kusini kati ya jeshi la taifa na kikosi cha dharura cha RSF yakiongezeka, kukiwa na ripoti za karibu watu 39 wameuliwa siku ya Jumanne, wengi wakiwa wanawake na watoto, kutokana na mashambulio ya mizinga katika mji wa Nyala. Akizungumza baada ya mazungumzo ya muda mfupi na al-Sisi huko El Alamein, al-Burhan amesema jeshi lina dhamira ya kuwepo na kipindi cha kweli cha mpito.
لذلك نحن حريصين في أن نسعى في أننا نضع حد.
Tuna dhamira ya dhati kumaliza vita na kumaliza janga hili. Sisi katika jeshi la taifa tuna dhamira ya kutayarisha kipindi cha mpito wa kweli ili wananchi wa Sudan wajenge taifa lao kupitia uchaguzi huru na wa kweli ambao utawezesha kuamua ni nani atakayewatawala.
Al-Burhan alirudia madai yake ya kwamba jeshi la taifa linapambana na uasi ulioanzishwa na kikosi cha dharura cha RSF kinachoongozwa na aliyekuwa naibu wake na sasa ndiye mhasimu wake mkuu Mohamed Hamdan Dagalo, akisema kwamba kundi hicho kilitaka kuchukua madaraka kinyume cha sheria wakati jeshi la taifa halina nia ya kubaki madarakani.
Wanajeshi wa Sudan ni kutoka jeshi la taifa na hawana nia ya kung'ang'ania madaraka. Hawataki kuendelea kuitawala Sudan.
Tangu kuanza vita mwezi April, kikosi cha RSF kilizingira makao makuu ya jeshi huko Khartoum na kumfungia ndani Burhan hadi mwishoni mwa wiki iliyopita, ndipo aliweza kutoka na kuelekea katika mji wa Port Sudan. Akiwa huko Jumatatu, aliwaambia wanajeshi wake kwamba watapigana hadi kumaliza waasi.
Wananchi wa Sudan wako nyuma ya jeshi. Vikosi vyote kila mahali vinavyopatikana vimeungana pamoja kwa lengo la kuushinda uasi na usaliti huu unaofanyika na hao mamluki wanaotoka sehemu zote za dunia. Ni lazima tutawashinda wote sisi, hatuzungumzi na wasaliti. RSF ndio walianza uasi huu na tutawashinda.
Kikosi cha RSF kimetuhumiwa na wanaharakati wa haki za binadamu na waathiriwa kwa kuiba katika nyumba za raia, kuwabaka wanawake na kusababisha mauaji ya kimbari hasa katika jimbo la Darfur. Kikosi hicho kimekanusha tuhuma hizo, lakini kusema kwamba mpiganaji yoyote atakayepatikana na ukiukaji wowote atafikishwa mbele ya sheria. Maafisa wa usalama wa Misri wanasema ingawa kiongozi wa kikosi cha RSF amekaribisha juhudi za Misri ambayo ni pamoja na pendekezo la kusitisha mapigano kwa mwezi mmoja, lakini inaonekana anasita juu ya kuchukua hatua zaidi ili kumaliza vita. Baada ya ziara yake ya Misri, Burhan anaelekea Saudi Arabia ambako mazungumzo ya awali ya upatanishi yalifanyika pamoja na Marekani, lakini hakuna makubaliano yaliyoweza kupatikana. Abdushakur Aboud, Sauti ya Amerika, Washington.